Baada ya kuvuka eneo husika lenye kuhisi mitetemo kwa mujibu wa wataalamu wa kundi husika, wafungwa wakaambiwa waache kupiga kwata tena na kuimba kwa sauti kubwa. Na hili zoezi halikuwa la siku moja. Kila inapofika muda wa uchimbaji, kunafanyika hivyo katika mahandaki yote matatu. Wabebaji mchanga kama kawaida walikuwa wakichukua hiyo michanga na kuhifadhi kwenye suruali zao zilizoongezwa ukubwa na kwenda kuzurura nje, huku wakimwaga kiumakini ili wasije wakaonekana na walinzi wa Nazi. Na hapo ni baada ya uchekechaji wa mchanga kuondoa matakataka ambayo yalikuwa yakitupwa darini. Mahandaki yalivyozidi kwenda chini, ikabidi kuhitajike mbao, na wahusika walikuja na wazo la kuvunja mbao za vitanda vya wafungwa ili kutoa mbao za kushikilia mahandaki, na kila kitanda kilikuwa kikichomolewa mbao ili kusaidia kwenye mahandaki. Vitanda vingi vya wafungwa vilikuwa vimelegea kwa mbao kupunguzwa pamoja na chaga zake, na ilifikia wakati vitanda vikawa vinaanguka kwa kushindwa kuhimili uzito wa mlalaji sababu ya upungufu wa mbao za kushikilia kitanda. Kulikuwa hakuna kulala tena, ni kama unajiegesha kitandani kiumakini ili kitanda kisianguke. Wakati uchimbaji unaendelea, walinzi wa Nazi walianza kustuka kama kuna jambo lisilo la kawaida linaendelea kambini, ila uhakika hawana kwa kuwahisi watu fulani fulani. Na wakati huo sasa tayari wale wafungwa watatu wameshatoroka na umakini ukawa umeongezeka ndani ya kambi. Wafungwa wa kivita ambao walihisiwa walikuwa 19 na uongozi wa kambi ukaamua kuwahamisha bila kutoa tahadhari yoyote au kuelezea sababu yoyote, na walipelekwa kambi ya Stalag 8C. Na kati ya watu waliohisiwa na kuhamishwa ni watu 6 tu ambao walikuwa katika mpango wa utorokaji. Mmoja wa hao 6 alikuwepo Wally Floyd, ambaye alikuwa kiongozi wa kundi la wachimbaji mahandaki. Na ilikuwa pigo kidogo kwa kiongozi muhimu huyu kuondolewa kambini humo, na Bushell alitisha kikao baada ya kuhamishwa kwa hawa wenzao. Bushell aliona kuna dalili mbaya za kukamatwa na kuwaambia kundi la wabebaji mchanga wasitumie tena njia kwenda kumwaga mchanga nje kupitia suruali zao, maana kati ya hao 6, watano wanatoka kwenye kundi la umwagaji mchanga na kuonesha dhahiri kuna mapungufu katika kundi hilo. Sasa kabla Wajerumani hawajajiridhisha na waliokuwa wakilihisi, lazima wao wajisahihishe na kuja na sehemu mpya ya kwenda kumwaga mchanga ambazo zilikuwa mbili. Ya kwanza ilikuwa ni kwenye jumba la sinema ndani ya kambi ambako kunaoneshwaga sinema. Kwenye jumba la sinema chini ya viti vyake kuna uwazi ambao sasa ukafanywa sehemu ya kutupia mchanga kama kawaida. Wanajaza kwenye mifuko iliyoambatanishwa kwenye suruali zao na kwenda kwenye jumba la sinema kumwaga mchanga kupitia hizo sehemu za wazi. Sehemu ya pili ilikuwa kwenye handaki Dick, ambalo kambi ya Stalag Luft 3 ilianzisha mradi wa upanuzi wa kambi ambao ulikuwa unagusa tobo, yani mlango wa kutokea porini, na sababu handaki Dick lilishaanza kuchimbwa, basi litumiwe kwa shughuli zingine na sio utorokaji tena. Shughuli yenyewe ni kuhifadhia mchanga unaotoka kuchimbwa kwenye mahandaki ya Harry na Tom, na kikao kiliishia hapo kwa mipango ya utorokaji kuendelea. Ingawa tayari hapo kwa mahesabu ya haraka haraka idadi ya utorokaji itapungua sababu ya handaki moja kutotumika tena. Kwa hiyo nguvu zote zikahamishiwa kwenye mahandaki mawili yaliyobakia, na wakati mahandaki hayo yalikuwa yako mwishoni kukamilika, na tayari hapo wameshapitisha mabomba ya hewa kwa kuyatengeneza kwa kutumia makopo ya maziwa, vipande vya vitanda, mabegi ya mgongoni na marungu ya mchezo wa mpira wa magongo, hockey. Mlango wa kuingilia kwenye handaki la Tom, yani kwenye tobo lake, ukaonekana kwa walinzi wa Nazi. Na hii ni baada ya makosa kufanywa na kundi la wabebaji mchanga ambao walionekana wakitoa mchanga kutoka kwenye handaki hilo na walinzi wa Nazi ambao walikuwa porini nje ya uzio wa kambi. Umakini haukuwepo kwa wabebaji hao kutoangalia pande zote kama pako shwari kama ilivyo siku zote, na ndiyo ikawa gharimu na wafungwa wa kivita ambao walikuwa handakini wakichimba pamoja na hao walionekana wakakamatwa na kuteswa vilivyo ili kuwatisha wengine wote watakaotaka kujaribu walichofanya wenzao. Baadaye wote walihamishwa kwa kupelekwa kwenye kambi nyingine. Handaki Tom likafukiwa na ukaguzi ukaanza kwenye kampaundi zote.
kuangalia kama kuna mahandaki mengine yanaendelea kuchimbwa ili wayafukie na watuhumiwa wake kukamatwa. Handaki la Tom lilikuwa ni handaki la 98 kugunduliwa na walinzi wa Nazi toka kambi hiyo ianzishwe, na sekeseke hili ikabidi Bushell aamuru uchimbaji wa handaki la Harry kusitishwa na kufunikwa vizuri ili walinzi wa Nazi wapitapo kukagua wasilione hata kwa bahati mbaya. Walinzi wa Nazi katika ukaguzi wao hawakubaini mahandaki mengine mawili yaliyobakia, ingawa tumeshaona Dick halitatumika tena kutorokea, ni kuhifadhia michanga pamoja na makorokoro mengine kama ramani, hati za kusafiria, nguo za kiraia, ratiba za vyombo vya usafiri na kadhalika. Makorokoro hayo waliyatoa darini baada ya kugundulika kwa handaki Tom, ili ukaguzi ukifika darini wasibaini hivyo vitu. Ikasubiriwa kama miezi miwili kupita ili kuendeleza mipango ya utorokaji kwa kumalizika handaki la Harry ambalo ndiyo tegemeo lao moja tu lililobakia. Mwezi Januari 1994 uchimbaji wa handaki la Harry ukaendelea, ila kwa umakini mkubwa sana, mpaka kufikia mwezi Machi 1944 handaki la Harry likawa limekamilika kwa 100% kwa ajili ya utorokaji. Hali ya hewa mwezi Machi sio rafiki kwa utorokaji, na Bushell aliwataka wenzie wawe wapole, wasubiri kipindi cha kiangazi kwenye mwezi wa 6 ndio watoroke, na wote wakakubali kwa kumsikiliza mkuu wao wa utorokaji. Wakati wanasubiria kipindi cha kiangazi, jeshi la polisi la siri kutoka Berlin ambalo lilikuja kambini hapo kutembelea walitoa maoni kuwa ukaguzi wa kutafuta uwepo wa mahandaki mengine ufanyike kwa kina zaidi ili kujiridhisha zaidi kuwa hakuna jaribio la utorokaji, na kuahidi kuleta wataalamu zaidi kuja kuibua mahandaki mengine kama yapo. Bushell kusikia hivyo akajua hapa wanaweza kubaini mahandaki yao na kuitisha kikao cha dharura kuwa mwezi huo huo Machi watatoroka hivyo hivyo. Hawawezi kusubiri mpaka kiangazi tena, na ni kwa sababu limebaki handaki moja tu, inabidi watorokaji wawe 200 kati ya hao 600 walioshiriki katika mpango wa utorokaji. Sasa ugumu ukaja namna ya kuchagua nani atoroke na nani abaki. Hapo nako kulikuwa na changamoto, na Bushell akatoa usawa kwa kugawa makundi mawili ya watu 100. Kundi la kwanza la watu 100 ambao ndio wataanza kutoroka watatakiwa wawe na sifa kuu tatu. Sifa ya kwanza, wawe wanajua kuongea Kijerumani vizuri. Sifa ya pili, wawe na historia ya kuwahi kutoroka au kujaribu kutoroka. Na sifa ya tatu, wawe wametumikia sana mpango wa utorokaji, wale waliojitoa sana katika utorokaji huo. Kwa sifa hizo, kundi la kwanza la watu 100 likagawanyika mara mbili kwa kupatikana watu 30 wenye sifa zote hizo tatu na watu 70 ambao hawana sifa zote, na karibia wote walikuwa na sifa moja moja ya kujitoa sana katika mipango ya utorokaji huu. Kwa hiyo kwenye kundi la kwanza la watu 100 watakaoanza kutoroka ni wale 30, halafu watafuata hao 70, na ilipangwa kisifa hivyo ili utorokaji ufanikiwe zaidi. Kwa mtorokaji asiyejua lugha ya Kijerumani ni rahisi kukamatwa kuliko mtorokaji anayejua lugha ya Kijerumani. Hivyo hivyo, mtorokaji aliyewahi kutoroka ana uwezekano mkubwa wa kufanikiwa kutoroka sababu ya uzoefu kuliko mtorokaji ambaye hajawahi kutoroka. Bushell maono yake yaliangalia hivyo. Kundi la pili la watu 100 ni la wale ambao hawana sifa zote hizo na wako katika hatari kubwa sana ya kukamatwa pale wakishatoroka. Hawana tofauti sana na wale 70 wa kundi la kwanza. Hapa kwenye kundi la pili, kuwachagua hao watu 100 kati ya 500 waliobakia, ilibidi itumike njia ya kubahatisha kwa kutumia mfumo wa drawing lots, ambao kuna bakuli ambalo linajazwa vikaratasi vidogo vidogo kwa idadi yao waliobakia vilivyokatwa usawa mmoja, huku baadhi yake ambavyo ni 100 tu vikiwa na neno escape. Baada ya hapo, kila mfungwa anaenda kuokota cha kwake kwenye bakuli, na wakishamaliza wote kuchukua, sasa kila mmoja anafungua na kuangalia kikaratasi chake kimesemaje, na ndiyo watu 100 wa kundi la pili wakapatikana. Wafungwa wa kivita watakaotoroka washajulikana, ikabaki kuchaguliwa siku na muda ambao Bushell ndiye mwenyewe mwenye mamlaka hayo. Kwa wafungwa wa kivita waliobaki kwa kukosa nafasi, walielewa mazingira, kwa nini imeshindikana Na kuwatakia wenzao utorokaji mwema. Wenye kuandika barua kwa wapenzi au ndugu zao waliandika ili wakifika nyumbani wawape na kuwasalimia. Ilipita wiki moja tu toka maamuzi ya kutoroka yafanyike, huku wanaotakiwa kutoroka wote wakimtazama na kumsikiliza Bushell. Ilipita wiki nzima sababu Bushell alikuwa akitafuta usiku ambao hakutakuwa na mwezi angani, ili kuwe na giza totoro, sababu mwezi huo unamulika na itawachoresha wao wakati wanachanja mbuga kutafuta uhuru wao. Usiku wa tarehe 24 Machi ukawa usiku usio na mwezi, na Bushell akawaambia anaotoroka nao kuwa wajiandae, leo ndio siku yenyewe, na maombi yalifanyika kabla ili Mungu wao awaongoze kufika nyumbani salama bila kukamatwa na wanajeshi wa Nazi. Kwa mujibu wa Bushell, kila mfungwa wa kivita atatumia dakika moja kuhakikisha ametoroka ili kuweza kumudu utorokaji wa watu wote 200. Watu wote 200 waliopangwa kutoroka, na muda ulikuwa ni saa 4:30 usiku, kusubiri giza likolee vizuri, na muda wa kuhesabiwa umeshapita. Bushell ndiye alikuwa wa kwanza kuingia handakini na kwenda mpaka pa kutokea na kuona changamoto fulani mbili ambazo alizitegemea. Ndiyo maana hakuwa anataka watoroke mwezi Machi. Sema hakuwa na namna tena, kutokana na ukaguzi kusikia kwamba utafanyika tena kwa kuletwa wataalamu waliobobea zaidi. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni pale tobo la kutokea ambako kulikuwa na miti, ndiyo mwanzo wa pori ilikuwa imeloa barafu sababu ya hali ya hewa ya kipindi hicho, na kupelekea matawi yake kusinyaa fulani na kutengeneza nafasi kwa walinzi wa Nazi wakiwa mbali waweze kupata fursa ya kuona. Ingawa kuonekana kwao itakuwa kwa shida, lazima uwe na macho makali na mazuri sana kwa kutazama vitu vilivyopo mbali. Changamoto ya pili ilikuwa ni wakishatoka kwenye tobo, ni lazima waburuzike kwa kutambaa kuelekea porini zaidi, ndio wanyanyuke kuanza kutembea sasa. Kuna barafu ardhini ambalo ukiwa unatambaa linaacha alama ya kitu kama kimetambaa, na inaweza kuwachoresha, sababu mlinzi wa Nazi akiwa mbali ataona sehemu zina barafu na nyingine hazina, huku ambazo hazina zimetengeneza alama ya mburuzo wa mtu na kuwashtua wao. Hizi ni changamoto kuu, ila hakuna muda wa kusubiri mpaka kiangazi. Na Bushell akarudi kwa wenzake na kuelezea hali halisi na kubidi kubadilisha muda wa idadi ya watu kutoroka kutoka dakika moja kila mtu kwenda lisali moja kwa watorokaji 10. Hii ni kupunguza hatari ya kuonekana. Na baadhi ya wafungwa wa kivita wale wa kundi la pili ambao ndio wa mwisho kutoroka kwa mujibu wa mchoro, wakakata tamaa na wakavua zao zile nguo za kiraia walizovaa kwa ajili ya kutoroka na kurudi kuvaa sare zao za kifungwa na kwenda kulala tu, kwa kujua kuwa hawawezi tena kutoroka. Wakilinganisha idadi yao watu 200 na muda wa masaa yaliyobakia, waliona ni ujinga na kupoteza muda tu. Zoezi likaanza na Bushell akatoroka kwa kukata utepe na wengine wakawa wanafuata. Kama ilivyopangwa, ndani ya lisali moja wafungwa 10 wanatakiwa wawe wameshatoroka, ingawa kama kutakuwa na uwezekano wa kukimbiza basi wanaweza hata zaidi ya 10 ndani ya lisali moja. Kwa sababu ndani ya lisali moja kuna makundi mengine yalizidi watu 10 kwa kwenda mpaka watu 20. Ndani ya lisaa, wakati zoezi la kutoroka linaendelea, kuna sehemu ya handaki iliporomoka bahati mbaya kwa zile mbao za kushikilia kushindwa kuhimili na kubidi utorokaji kusitishwa ili waanze kupatengeneza hapo palipoporomoka kwanza, isije handaki zima likashuka na utorokaji kufia hapo. Baada ya kumaliza kurekebisha handaki, utorokaji ukaendelea kama kawaida, ila haikupita hata nusu saa toka waanze tena kutoroka, umeme ukakatika kambini kote, sababu ya ndege za kivita za upande wa Allied Power kushambulia moja ya sehemu inayosambaza umeme eneo la kambini hapo. Ndege za Allied Power hazikushambulia kwa ajili ya utorokaji, bali ni hekaheka za vita kuu ya pili ya dunia iliyokuwa ikiendelea huko nje, na sio kambini pekee palipoathirika na kukatika kwa umeme. Ni karibuni jiji zima liliathirika na shambulio hilo. Kukatika kwa umeme haikuwa faida kwa watorokaji, zaidi ya kuwa kikwazo.
Maana hali hiyo ilifanya utorokaji kwenda polepole zaidi sababu ya kukosekana kwa mwanga, na huku nje kambini jenereta liliwashwa, ila halikuwa na nguvu ya kusambaza umeme kambini kote. Umeme wa jenereta ulikuwa unasambaza umeme nje kwa ajili ya kudhibiti kusitokee utorokaji wowote. Kwa hiyo umeme kukatika ni pigo kwa watorokaji, na walinzi wa Nazi wakaongeza umakini zaidi baada ya shambulio la anga na kupelekea umeme kukatika ili kusitokee rafu yoyote ya wafungwa wa kivita. Utorokaji uliendelea hivyo hivyo kwa kusuasua sababu ya changamoto kama hizo. Na ilipofika saa 10:55 alfajiri, tayari hapo siku nyingine imeshaingia, tarehe 25 Machi 1944. Mtorokaji mmoja kwa bahati mbaya alisimama mapema baada ya kutoka kwenye handaki na kuonekana na mlinzi wa Nazi. Mlinzi wa Nazi kumwona mtu kwa mbali, akapiga filimbi na kuanza kumkimbiza huku akimwambia asalimu amri kabla hawajamfyatulia risasi, na kwa hofu mtorokaji huyo akaanguka chini kuonesha amesalimu amri wasije wakamuua. Wakati inatokea hali hii, mtorokaji mwingine naye alikuwa ndio anatoa kichwa akitegemea kutoroka na kuona purukushani za mwenzie anakimbizwa na kusalimu amri, na yeye akawa ametoka nje ya handaki, ila hakufanya lolote zaidi ya kunyoosha mikono juu kuonesha amesalimu amri. Kule vichakani wale waliokuwa wameshatoroka wakaanza kuchanja mbuga baada tu ya kusikia filimbi, kwa kuona tayari wameshashtukiwa. Na muda huo tayari wafungwa wa kivita 76 wameshatoroka, na huyu aliyefelisha utorokaji ndio alikuwa wa 77. Na huo ndio ukawa mwisho wa utorokaji. Kutokana na kubainika kwa utorokaji, kukapigwa king'ora kuashiria hali ya hatari kambini hapo, na walinzi wa Nazi wote ambao walikuwa hawapo zamu wakaamka mpaka mkuu wa kambi na kuwataka wafungwa wa kivita waliobakia asitoke hata mmoja. Ukaguzi mkali ukaanza ndani ya kambi. Wajerumani walitaka kujua handaki hilo limeanzia wapi na wangapi wametoroka, maana wale walioko vichakani hawakuonekana na walinzi wa Nazi. Na akilini mwao walifikiri labda yule waliyemkamata ndiye wa kwanza kutoroka, bila kujua kuna wafungwa wa kivita 76 wameshatoroka. Kulitumika mbwa ili kukimbiza haraka zoezi la kutambua handaki linapoanzia kwa kupitia kila kijumba kukagua. Na wale watorokaji wengine walioshindwa kutoroka ndani ya kijumba 104 haraka haraka wakachoma nyaraka zile za utorokaji na vithibitisho vyote vitakavyoweza kuwatambulisha walikuwa kwenye mpango wa kutoroka. Na bahati nzuri iliangukia kwao, maana katika ukaguzi kijumba cha mwisho kukaguliwa kilikuwa ni chao, na kukuta hakuna kithibitisho chochote. Pia walinzi wa Nazi walishindwa kubaini mlango wa handaki na kutumia kote mbwa, sababu ya sehemu iliyoanzia kuchimbwa ni imejificha sana, inahitajika muda wa kutosha kuweza kubaini mlango huo wa kuingilia handakini. Mlinzi mmoja wa Nazi aitwaye Charlie Pills akaamua kuingia handakini kupitia mlango wa kutokea kule vichakani ili afike mpaka pa kuingilia na kwenda mbele zaidi. Akajikuta amenasa, sababu watorokaji waliangusha kifusi ili kuziba mwanya wa walinzi wa Nazi kufika mlango wa kuingilia na kujua handaki lilipoanzia. Charlie Pills alipiga kelele akiwa handakini kuomba msaada baada ya kunasa, na kwa sababu hakuwa anajua handaki hilo vizuri, alitingisha mbao na kifusi kingine kuangukia huko pa kutokea na kujikuta katikati amebanwa na maanguko ya vifusi na kumbidi apige kelele kuomba msaada. Zile kelele wafungwa wa kivita walizisikia na kuamua kumsaidia kwa kutoa kifusi kilichoziba njia na kumtoa handakini na kumfanya Charlie Pills ajue sasa mlango wa kuingilia ulikuwa wapi, na walinzi wote wa Nazi wakafahamu hilo. Bila Charlie Pills ingewachukua muda walinzi wa Nazi kubaini mlango wa kuingia handakini. Sasa muda wa kuhesabiwa ukaanza ili kujua ni wangapi wametoroka, na kugundulika wafungwa wa kivita 76 hawapo kambini. Hiyo idadi tu ilimchanganya mkuu wa kambi. Imeandaliwa na Comrade Sabor anayepatikana Instagram katika ukurasa wa Ijue Historia. Mimi ni msimulizi wako, naitwa Rashid Malekela Mfekenyuzi.